Unataka kuhamia katika nyumba mpya yenye umejenga ama ya kukodisha, au ni boma lipya ambalo umejenga au unakodisha, ila uko mjini unakodisha nyumba mpya ama boma mpya. Kuna vitu vya kufanya. Watu wengi wanapata matatizo kama haya. Mtu anaweza ingia katika jumba kipya aanze kupigana mkewe au na mumewe, kuna kosa amani kabisa. Ama mtu alikuwa hana tabia fulani, wakati anaingia katika ile nyumba anaanza kuwa na zile tabia. Kuna watu wanakuwa na tabia za sirini ambazo hizo tabia zinachangia kuharibika kwa ndoa. Tabia zile za sirini unazipata, unaweza pata mtu anaingiliwa na wanawake wa kiroho ama wanaume wa kiroho kwa ile sehemu mpya ambayo mmeingia. Tatizo zinazosababisha mambo ya ndoa iwe na matatizo. Jambo lingine ni magonjwa, inaweza kupiga hiyo boma. Unakuta mtu tangu aanze kuishi kwa hiyo nyumba, unakuta kuna maboma ama manyumba ambao watu wanaishi wanakabiliana na magonjwa kiasi ya kwamba afya yao inakuwa questionable. Tangu uingie hapo, wewe ni mtu wa hospitali, wewe na wewe ndio, yani umekuwa customer wa hospitali, sehemu za magonjwa. Aidha kama si wewe ni mtoto, kama si mtoto ni mkeo, kama si mkeo ni wewe. Lazima kutokee jambo kama lile. Kila mwezi haukosi kuwa na mtu mgonjwa. Kuna tatizo katika hiyo nyumba ama hiyo land umeingia. Mambo mengine ambayo sana sana inatokea ni upande wa pesa. Tangu uhamia hapo biashara haiendi vizuri, au wewe ambao umeajiriwa hauoni kama unapata faida. Katika ile ofisi umeajiriwa kunakuwa na vikwazo kwazo, vitu vingi hamuelewani. Unakuwa na matatizo ya kifedha upande wako. Sasa haya mambo matatu sana sana hutokea: magonjwa, mambo ya ndoa na matatizo ya kifedha. Hizi vitu vitatu kama unapitia, ni nyumba mpya unataka kuingia, ama ni boma mpya umejenga unataka kuhamia, ama ni nyumba mpya umekodisha unataka kubadilisha kuingia. Mwanangu nisikilize, utafanya haya, ninakuambia atakusaidia. Na wale ambao ni wahubiri, mna makanisa, kama ni mahali papya umejenga unataka kuingia, umetoa kanisa mahali unaingia pale, na kuomba ufanye vitu vifuatavyo, Mungu akusaidie. Wacha ile vitu vya juujuu vya dedication, ati una dedicate mahali wanamwaga mafuta alafu wanaombea, unaenda unajenga madhabahu. Lazima uangalie maeneo, uangalie kiroho vizuri, kama maeneo palijengwa madhabahu gani, na utabomoa yale madhabahu kiroho ndio uweze kujenga madhabahu yako pale. Kuna kazi utakana kufanya pale, kazi ya kusababisha watu waje, kazi ya kufungua mioyo ya watu wakubali ile kanisa pale, alafu mioyo yao ifunguke. Tumefungiwa sana katika ulimwengu wa roho na watu ambao hawapendi kazi hiyo iendelee pale. Jana nilikuwa mahali na nikaambiwa hii sehemu tunaikodisha kwa kanisa, tunaikodisha kwa biashara. Biashara yoyote inaweza fanyika hapa, lakini ya kanisa hairuhusiwi hapa, kwa sababu ya kanisa itaenda kinyume na sisi. Umeelewa? Wewe jieleze mwenyewe, yani jijazie kwamba anamaanisha nini. Anasema kama ni biashara yoyote ile inakubalika, lakini ya kanisa peke yake ndio haikubaliki, kwa sababu kanisa nilimuuliza kwa nini ya kanisa haikubaliki, akasema itakuja kuharibu, itaenda kinyume na sisi kulingana na vile kazi yetu hapa ilivyo na mambo yenye tunafanya. Huyo ni binti alitamka hayo mwenyewe, mama mwenye mahali pale. Basi utafanya nini ukienda mahali papya? Tafuta wale wa kanisa. Hii nataka kusema si yenu, ni ya nyumba mpya tu, lakini kama ni mahali pa kuhamia kanisa, hiyo nimeshazungumza kwingine. Tafuta machungwa, machungwa kama 12 ama machungwa kama 9 mpaka 12. Uyafanye kuwa juice, wa blend, yafanye juice katika blender. Usitoe maganda, katakata tu vipande alafu tengeneze juice. Chukua chumvi ya mawe ile ya baharini, mwaga ndani kama vijiko 7. Ukishachanganya Mwaga ndani, alafu mwage maji ndani, uombee kile unataka. Utatumia maji yale kuosha ile nyumba unahamia mpya ama ile nyumba umejenga mpya. Uoshe, uoshe, alafu uwakishe mshumaa mweupe uweke kwa kila room. Useme yale mambo unataka. Hiyo unafanya kabla hujaingia katika hiyo nyumba ama hiyo sehemu. Kwa kila mshumaa utaandika majina yako, iwapo ni mwanamke au ni mwanaume, au umeoa una mke au umeolewa, na wewe ndio unafanya, unaandika majina ya mke na mume. Kama uko peke yako unaandika yako peke yake, unaandika kwa mshumaa. Kama mshumaa umesimama hivi, utaandika ikitoka chini ikienda juu. Usiandike majina kutoka juu ikienda chini, andika ikitoka chini ikienda juu. Andika majina yako, alafu uwakishe huo mshumaa jioni. Utaacha ikiwaka huo mshumaa mpaka asubuhi. Uweke kwa kila mshumaa mmoja, uweke kwa kila room. Kama ni bedroom moja, bedroom ya pili, uweke kila room, uweke mshumaa mmoja. Kwa choo uweke moja, kwa bafu uweke moja. Kama bafu moja iko ndani pamoja na choo, uache pamoja, hiyo imetosha hiyo. Yani kila room, kama ni corridor uweke moja. Basi sasa utaomba yale maneno unataka, alafu utagoja, utalala. Ikifika asubuhi utaenda kule, utichukue maganda yale yamebaki, utaacha iwake mpaka izime zenyewe. Asubuhi utachukua maganda, alafu uende uweke kwa kitu, uzike kwa hiyo compound. Umeleta utajiri, umeleta baraka, umeleta ulinzi, umeondoa vikwazo na vitu ambavyo vilitamkwa pale. Si Mungu akujalie. Mafarakano ya jamii itoke, mafarakano ya kibiashara itoke, mafarakano ya kihuduma itoke, mafarakano ya kiafya itoke. Mungu akuletee faida na baraka katika hiyo boma mpya ama katika hiyo biashara mpya, hiyo nyumba umahamia kikazi. Mungu akusaidie. Asante. Tukutane katika tauni ya kaunti ya Busia, mji wa Bumala, kwa ajili ya mkutano kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 na tarehe 4. Tukikutana pale tutashiriki Global Solution. Tuone yale Mungu amepanga. Asante. Karibu.